Karibu kwenye Tunu za Kiswahili, mahali pa hadithi za kusisimua zenye mafunzo kwa familia nzima. Leo tunakuletea hadithi ya kipekee, Simba na Kicheche, mchezo wa akili na sikiliza kwa makini. Simba na Kicheche, mchezo wa akili na uaminifu. Zamani za kale, katika pori refu lenye miti mikubwa na vichaka vizito, aliishi Simba, mfalme wa nyika. Alijulikana kwa nguvu zake, mwonekano wake wa kutisha na sauti yake iliyotikisa kila kona ya msitu. Lakini pia alikuwa na upande wa pili, mwenye shauku ya kuongoza kwa hekima na si kwa hofu pekee. Siku moja msitu ulipatwa na ukame mkali. Maji yalikuwa adimu na wanyama wengi walianza kuhama kutafuta maeneo bora, lakini Simba alibaki. Aliamini pori lake bado lilikuwa na hazina iliyojificha. Katika harakati za kutafuta suluhisho, akakutana na Kicheche, mnyama mdogo mwenye harufu kali lakini mwenye akili ya ajabu. Kicheche hakuwahi kujulikana kuwa shujaa au mwenye nguvu, lakini alijulikana kwa maarifa ya kuvutia na uwezo wa kusoma alama za ardhi, angani na hata harufu za mbali. Aliweza kutambua mvua kabla haijanyesha. Aliweza kusikia kelele zisizosikika kwa wengine. Lakini Kicheche hakuwa na heshima msituni. Wanyama walimcheka, walimkebehi. Hawakujua kuwa akilini mwake kulikuwa na hazina ya hekima. Siku hiyo Simba alimpigia mluzi wa Malkia. "Kicheche, nimekusikia unajua kusoma ardhi. Naona uko peke yako, huna hofu wala haraka. Je, unaweza kunisaidia?" Kicheche alimtazama Simba akasema kwa sauti ya upole lakini thabiti, "Mfalme, ukijifunza kusikiliza badala ya kuamuru, utasikia sauti nyingi zilizojificha katika upepo." Simba alitabasamu kwa mshangao. Alikuwa hajawahi kujibiwa kwa namna hiyo, lakini badala ya kukasirika, alihisi kitu tofauti, hamu ya kujua zaidi. Hivyo wakakubaliana kushirikiana. Kicheche akamwambia, "Twende tuanze na mawe ya kusini mwa mlima, kuna kitu kimefichika huko." Walitembea pamoja kwa siku 3 kupitia maeneo ya giza, wakikwepa nyoka, wakivuka vijito vidogo vilivyokuwa vimekauka. Katika kila hatua, Kicheche alikuwa mstari wa mbele, akinusa ardhini, akigusa majani, akisikiliza upepo. Simba alikuwa kimya, lakini ndani yake alihisi kama mwanafunzi mbele ya mwalimu. Mwishowe walifika eneo la miamba mikubwa iliyokuwa imechanika kana kwamba ardhi iliwahi kupasuka kwa hasira. Kicheche akainama, akatoa sauti ya ajabu na kisha akasema, "Hapa ndipo palipojificha chemchemi ya kale, imefunikwa na udongo mzito na miamba, lakini ukijitoa mfalme, unaweza kuirudisha tena." Simba alikusanya nguvu zake. Kwa meno na makucha, alitoa miamba mmoja baada ya mwingine. Dakika zikageuka kuwa saa, saa zikawa siku. Wanyama waliokuwa wameondoka walipoona Simba na Kicheche wakiendelea kuchimba, wakaanza kurudi kwa mashaka. Wengine walijitolea kusaidia, si kwa sababu walimwamini Kicheche, bali kwa sababu walimwamini nguvu ya Simba. Na ilipotimu jua la siku ya 7, maji yakaanza kuchuruzika kutoka chini ya ardhi, taratibu lakini kwa uhakika. Chemchemi ya kale ikafufuka tena, msitu ukarejea uhai. Wanyama wakamshangilia Simba, lakini Simba akawanyamazisha. Akasema kwa sauti ya heshima, "Si mimi niliyeleta maji haya, ni akili ya Kicheche. Tumekuwa tukimcheka kwa miaka mingi bila kujua kuwa katika harufu yake kulikuwa na harufu ya maarifa." Tangu siku hiyo, Kicheche akawa mshauri wa kifalme. Alikaa karibu na Simba si kama msaidizi, bali kama rafiki wa kweli. Na Simba alibadilika. Hakutawala kwa hofu tena, bali kwa usikivu, mshikamano na busara. Lakini hadithi haikuishia hapo. Kwa mbali ndani ya vichaka, jicho jingine lilikuwa linawatazama. Ambaye alikuwa akiota kutwaa utawala, alianza kupanga mpango wa kuvuruga urafiki huo wa ajabu. Alijua kuwa akili ya Kicheche ilikuwa tishio kwa mipango yake mibaya. Hadithi inaendelea. Usikose sehemu inayofuata ya Simba na Kicheche, Njama ya Mbweha. Ni Tunu za Kiswahili, mahali pa simulizi za kusisimua zenye maana na mafunzo ya maisha. Miezi michache ilipita tangu chemchemi iliporejea msituni. Porini palirudi kuwa mahali pa uhai. Majani yalikuwa kijani kibichi, mito ikaimba kwa maji safi na wanyama walirudi kwa wingi, wote wakiishi kwa amani chini ya uongozi wa Simba na hekima ya Kicheche. Lakini si wote waliokuwa na furaha. Kule kwenye kona ya giza ya msitu alikuwapo Nyanja na mlaghai aliyekuwa na ndoto ya kuwa na ushawishi kama wa Simba. Lakini hakuwahi kupendwa. Wanyama walimkwepa, walimjua kwa hila zake. Mbweha alichukia kuona jinsi Kicheche alivyopewa heshima na mfalme. "Mnyama mdogo kama huyu anaheshimika kuliko mimi. Aibu gani hii? Lazima nifanye kitu." Mbweha akaanza kupanga njama. Aliamua kupandikiza chuki kati ya Simba na Kicheche ili kuwatenganisha. Alijua kuwa akifanikiwa kuwatenganisha, msitu ungeingia tena kwenye machafuko, na hapo angepata nafasi ya kujitokeza kama shujaa bandia.
Siku moja alimpata Simba akiwa peke yake karibu na kijito. "Mfalme wangu," Mbweha akasema kwa sauti ya unyenyekevu, "sikupenda kusema haya, lakini nimekuwa nikimsikia Kicheche akijisifu kuwa bila yeye wewe huna uwezo. Anasema wewe ni mzito kama mawe ya mlima." Simba alikunja uso. Maneno hayo yalimuuma, japokuwa hakutaka kuamini, lakini shaka ilianza kujenga nafasi moyoni mwake. Kicheche ananisema hivyo, Simba alijiuliza. Mbweha aliondoka akicheka kimoyomoyo. Alimfuata Kicheche na kumwambia, "Rafiki yangu, kuna maneno mabaya yanazungumzwa kinyume chako. Wapo wanaosema Simba anakutumia tu, lakini moyoni anakuona dhaifu, anajivuna kuwa ni yeye pekee aliyeokoa msitu." Kicheche alinyamaza, alitabasamu kwa uchungu. Alianza kuona ishara za mabadiliko kwa Simba. Alizidi kuwa mkimya, mwenye mashaka na mbali naye. Moyo wake ukaanza kujaa huzuni. Siku moja Simba alimtazama Kicheche kwa jicho la wasiwasi na kumuuliza, "Ni kweli ulisema sina uwezo bila wewe?" Kicheche alinyamaza kwa muda, kisha akasema kwa utulivu, "Simba, sihitaji kujisifia. Mimi ni kivuli katika mwanga wako, lakini ukianza kuamini kivuli kina nia mbaya, utapoteza mwanga kabisa." Simba aliona ukweli, lakini moyo wake ulikuwa tayari umechafuka kwa mashaka. Wakati huo huo, Mbweha alianza kutuma ujumbe kwa wanyama wengine. "Simba hana nguvu tena. Anaongozwa na mnyama mdogo. Msitu unahitaji kiongozi mpya mwenye hila na akili." Na baadhi ya wanyama wachache walianza. Msitu ulikuwa katika hali ya ukimya mzito. Ingawa majani yalikuwa mabichi, mito itiririka na ndege wakirukaruka angani, lakini kati ya Simba na Kicheche kulikuwa na baridi isiyoonekana. Urafiki wao wa dhati ulikuwa unayeyuka taratibu, kana kwamba jua limepotea nyuma ya mawingu. Simba alianza kutawala kwa upweke. Alionekana mwenye hasira za ghafla, amri kali na tabia ya kutosikiliza ushauri, tofauti kabisa na awali. Wanyama wakaanza kunong'ona, "Je, bado Kicheche ni mshauri wa kifalme? Mbona Simba hajamuita kwa muda sasa?" Kicheche kwa upande wake alijitenga. Hakukimbilia kujieleza. Alijua mioyo ya kweli hujifunua kupitia matendo, si maneno. Lakini wakati huo huo, Mbweha alizidi kusambaza sumu yake ya maneno. Alitembea kutoka kichaka hadi kichaka, akiwaambia wanyama, "Simba sasa ni mkali kwa sababu ameachana na Kicheche. Angalieni, msitu unarudi kuwa wa hofu na hila. Lazima tuwe na mabadiliko." Na baadhi yao waliomchoka Simba mpya walianza kutega sikio. Mbweha anajua kuongea, labda ni wakati wa kiongozi mpya. Mbweha alifanya mkutano wa siri msituni. Aliwaita wanyama wachache, fisi, mbweha wengine na wanyama wadogo waliokuwa wakihofia Simba. Wakiwa wamejificha kwenye mwangaza hafifu wa mwezi, alizungumza kwa sauti ya kupumbaza. "Tunaweza kumpindua Simba kwa hila. Tutamvuta kwenye pori la kaskazini palipo hatari ya mteremko. Tutamshambulia kwa maneno, tutamkosoa mbele ya hadhara, na tutakapomdhoofisha ninyi mtachukua nafasi yake." Lakini kilichowashangaza ni kwamba Kicheche pia alikuwepo karibu, akiwa juu ya mti akisikiliza kwa utulivu. Hakusema neno, bali moyo wake ulipata uchungu. Hakuwa na tamaa ya madaraka, lakini alijua Simba alikuwa kwenye hatari si ya kupoteza kiti chake, bali nafsi yake. Siku ya shambulizi. Asubuhi ya siku hiyo, Simba alialikwa kwenye mkutano wa ushauri wa msitu. Bila kujua, alifika akiwa na matumaini ya kuzungumza na wanyama wake. Lakini alipofika, alikumbwa na kejeli, maswali magumu na lawama. Mbweha alisimama mbele ya umati na kusema, "Simba, ulikuwa na hekima ulipokuwa pamoja na Kicheche, lakini sasa umejaa hasira. Kwa nini usitupishe sisi wenye akili zaidi?" Simba alinyamaza kwa muda. Alikuwa ameumizwa na maneno hayo. Lakini ghafla sauti ndogo lakini thabiti ilisikika kutoka nyuma ya kundi. "Msiulize Simba kwa nini amebadilika, jiulizeni ni nani aliyembadilisha." Wanyama wote waligeuka. Amesimama mrefu kama alivyoweza, akiwatazama kwa jicho la hekima. "Simba si mkamilifu, lakini hamuwezi kujenga kwa kubomoa, hamuwezi kutwaa heshima kwa kuchochea chuki. Na wewe Mbweha, akili yako ni kali, lakini moyo wako ni wa baridi. Msitu huu unahitaji zaidi ya ujanja, unahitaji moyo wa kweli." Ukweli wafichuka, wanyama walianza kuguna. Waliona sasa ukweli, walitambua hila ya Mbweha, waliona tofauti kati ya busara ya kweli na ujanja wa kujinufaisha. Mbweha akaona macho ya wanyama yamegeuka kwake, aligeuka kutoroka. Lakini fisi waliomfuata wakakimbia mbele yake, akajikuta ameachwa peke yake. Simba anajifunza tena kuwa kiongozi. Simba akamfuata Kicheche, akainamisha kichwa. "Nilipotea kwa sababu niliacha kusikiliza moyo wangu." Kicheche akatabasamu. "Na moyo wako umejua njia ya kurudi." Mwisho wa sehemu ya tatu, hadithi yetu inaingia hatua mpya.
Je, Simba atabadili uongozi wake kwa wa hekima zaidi? Je, Kicheche atakubali kurejea kama mshauri? Usikose sehemu ya nne, Simba na Kicheche. Mui hapa hapa kwenye Tunu za Kiswahili.